Unajiua kaka, usijiue kakangu.
Kwa sababu wewe ulikuwa unataka kujiua, mimi nilikuwa nataka kuniachana nani?
Ni mwaka jana tu, mwaka jana nilikuwa niko na wifi yako. Alikuwa ameniambia atakwenda Uarabuni. Kitu zawadi aliyoletea kutoka Uarabuni aliniletea kwa mimi, aliniletea mimi ujauzito hapo. Imagine wiki iliyopita dadangu nilimpata chumbani kwangu ndani ya nyumba yangu katika kitanda changu na mwanamume. Kweli dadangu ni haki?
Yaani mume wangu nimeketi nikafikiria, yaani bora kuenda Uarabuni kuliko kukaa hapa tunapata pesa kidogo, wewe hauna kazi, tuko tu tunalala njaa, naumia.
Dada, huu mguu ulikuwa kwako.
Naam. Ndio.
Ake nimekaa nikatafakari, nikasema nije nijue mambo fulani kutoka kwako. Sijui kama zile shughuli zako bado uko nazo ama uliachana nazo
Shughuli gani? Yuko na shughuli nyingi.
za kusafirisha safari, kusafirisha watu.
Safirisha watu ndio. Bado niko nazo. Je, wataka kusafiri?
Mke wangu ndio alikuwa anatafuta safari. Naam.
Sawa, bado nasafirisha. Ako na passport?
Passport bado haja.
Ako na ID?
Yeah, ID yako naye.
Sawa, basi nenda mwambie afanye photocopy hiyo ID yake na ya wazazi wake aniletee zote. Na pia umefanya vizuri kuja leo. Leo yani umekuja siku nzuri kabisa.
Naam. Sasa mimi hata nikitoka hapa dhani nikienda huko nakwenda kumpanga na ikiwezekana kuja naye. Kesho asubuhi mimi naja naye hizo kitambulisho.
Sawa, karibu.
Sawa. Asante sana.
Karibu. Umefanya vizuri kuja leo, yani umekuja siku nzuri kabisa.
Naam.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa mama, asante basi. Acha mimi niende zangu.
Haya, sawa.
Sawa?
Msalimie mkeo.
Ah, sawa. Sasa mke wangu. Jana nilienda kwa yule mama nikazungumza naye na akaniambia kila kitu kiko sawa, kwa hivyo nikuchukue nikupeleke.
Na huyu mwanamke ulimwona ni mzuri kweli?
Yuko vizuri maana namfahamu, tumefanya naye kazi kwa muda.
Na bei?
Wewe unafanyiwa kila kitu free of charge.
Oh, sawa, asante.
Sawa.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kwa hivyo ujipange ili upige photocopy za ID vingine ili tukienda tu tuko tayari.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Nashukuru.
Hata sijali.
Mwamko TV, tazama ufurahi.